Hisia zimeanza kuibuka baada ya waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru kutangaza hapo jana kwamba wizara yake imepoteza takriban shilingi bilioni 1 ambazo zimefujwa katika mipangilio tofauti ya zabuni ikijumuisha ile ya vijana wa huduma kwa taifa maarufu kama NYS. Kiongozi walio wachache katika bunge la Seneti Moses Wetangula amesema kwamba Waiguru anastahili kujiuzulu kwa kutowajibika katika wadhifa wake. Na wakizungumza huko Mombasa, Wetangula amesema kwamba Waiguru alikuwa amekanusha madai yaliyotolewa na CORD kuhusiana na kashfa hiyo. Aidha, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli amesema kwamba Waiguru anatakiwa kuwajibika kutokana na makosa hayo.
Omondi, Omondi. Uko na zoom na bado anaenda karibu.
Wakati wamesema pesa zimeibiwa, nyinyi mnajua alikuja kwa runinga akasema hakuna hata ndururu imepotea. Mulisikia hamkusikia? Jana tumemuona kwa runinga tena amesema ati pesa karibu milioni 800 zimepotea. Anachukua vijana wa ngazi ya chini katika wizara, junior officers, anasema ni hawa ndio watajibika.
Uhuru hawezi kutuambia upande mmoja anajenga barabara lakini upande mmoja ufisadi unaendelea. It's a zero sum game. Wewe kama leo unapoteza pesa kwa ufisadi na huku unatuambia unafanya maendeleo, hakuna maendeleo yoyote ambayo unafanya.